Ni wakati wa kuzungumza na mashabiki wa soka. Kuna kundi ambalo nimeliona, nafikiri watakuwa na kichocho cha kutuambia. Njoo zungumza nao. Bana wakubwa, kwema? Kwema kwema. Shwari. Bana, naomba nipite hapa bana. Mimi nimewasumbua, lakini lengo kuja hapa na nataka tuzungumze kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo wa leo. Nafikiri wengi wenu hapa ni mashabiki wa Young Africans. Niko sahihi?
Ya.
Tunapata maoni yenu kuelekea mchezo. Mchezo dhidi ya Rivers wa kwanza goli 2-0. Huu wa leo, matarajio yenu ni yapi kama mashabiki?
Kikweli kabisa si matarajio yetu mashabiki, mechi ya leo inakuwa zaidi ya kule Nigeria. Ni tatu tunaweza kumpiga huyo.
3-0.
Tatu bila majibu.
Nimezungumza kila mmoja ananiambia 3-0. Nyinyi mmeziona wapi?
Tunaona wapi Yanga kutokana na Yanga jinsi ilivyo wanavyocheza. Kama kwao tumempiga mbili, basi hapa nampiga tatu. Ya, tatu bila majibu, hatoki jino moja.
Atoki. Jino moja.
Jino moja hatoki.
Sawa. Ni kwa kiasi gani kama mashabiki wa Young Africans mnatamani kuandika rekodi ya timu yenu kwenda hatua ya nusu finali? Mwingine aje pia hapa nisaidie bana mjomba, pita. Pita, usiogope, pita. Umelisikia swali lakini tueleze.
Naam.
Ni kwa kiasi gani kama mashabiki wa Young Africans mnatamani timu yenu iandike rekodi ya kwenda hatua ya nusu finali?
So iandike, itaandika leo.
Ni uhakika mpira wa dunda shida.
Uhakika. Mpira unadunda kwa kudundishwa, sio kwa kuwekwa tu chini hivi ukadunda wenyewe.
Kweli kabisa.
Sawa.
Huwezi kuchukua mpira kuweka chini ukasema unadunda. Mpira unadundishwa.
Nimekuelewa. Mtanisaidia wote hapa tupange kikosi. Nyota ambao wakianza mnafikiri ushindi unakwenda kupatikana. Tuanze na wewe.
Bwana golini kabisa pale naanza na DG Diarra. Namba 2 Juma Shabani, namba 3 Lomalisa Mutambala, namba 4 anasema mwenyewe kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 Baka. Akitaka yani huyo Baka ya juu yake ya chini yake yote anamaliza.
Wewe mwenyewe.
Yote anamaliza. Namba 6 Yannick Bangala Litombo Kalasco. Namba 7 Kalasco.
Mnamuita nani?
Namba 7 anakaa mwenyewe nani huyu Yesu wa Kongo Jezi Ducapel Moloko. Namba 8 daktari wa mpira Alidi Aucho. Namba 9 King Feisal Kalala Mayele au kipenda Predator. Namba 10 Stefano Aziz Ki.
Messi mweusi.
11 namaliza mwenyewe Zambia Boy Kennedy Musonda.
Tumemaliza.
Anatokaje mtu?
Atoke hapo.
Anatokaje mtu kwa mfano wewe unaonaje? Yaani kwa mara kwanza Tanzania timu klabu inaingia hatua ya nusu finali ni Young Africans Sports Club.
Kwa mara ya kwanza leo.
Kwa mara ya kwanza hakuna timu yoyote asikongope mtu. Asiongope mtu.
Kuna wao wanasema sijui 90 na ngapi huko.
Na tatu 92.
Sisi hatujazaliwa sisi.
Bwana mwandishi, bwana mwandishi, mimi naomba unisaidie. Mimi naomba unisaidie. Mtafuta wote, mwana Simba wote, muulize vie bwana, hiyo 93 sio 92 wewe ulifika finali. Kundi lako lilikuwa nani na nani? Kundi lako lilikuwa nani na nani mpaka wafika finali? Muulize kama akikujibu, mimi nakuachia namba ya simu afu niambie. Wewe muulize mtu wote wa Simba. Wewe sawa ulifika pale tu finali, kundi lako lilikuwa nani na nani?
Wamekusikia watakujibu kwenye comment pale.
Ya, mimi baadaye nitakutafuta baadaye.
Sogea hapa, sogea hapa tuzungumze mjomba. Wote hapa lazima tutoe maoni yetu.
Ya, tutatoa maoni.
Umesikia kikosi cha Mwamba hapa alivyokichagiza.
Naam.
Kwako natamani nani afanye vizuri ama ingie kambani, itakuwa burudani sana. Kutokana na kikosi ambacho amekitaja,
Kwanza kuna bwana mmoja Fiston Kalala Mayele. Predator.
afunge yeye.
Akifunga yeye nchi nzima inakuwa na furaha. Basi hata Mama Samia kule Ikulu anatamani kutangaza wiki nzima watu tupumzike ile hivyo.
Alafu sasa hivi kuna milioni 10 kila goli.
Bwana.
Zimeongezwa.
Na tumemwomba Mama Samia zile hela zichenjiwe, sisi tunataka buku buku zije kwa maboksi.
Mzigo wa mkubwa.
Yaani mzigo mkubwa, Gerson Msigwa asaidiwe leo, yani tutabeba nyingi kweli kweli.
Mkipiga tatu ambazo mnazitaka inakuwa milioni 30, si ndio?
Bwana ziwe buku buku.
Bukubuku zienchwe mnabebaje pale?
Buku 3000.
Yaani tumeomba serikali tangu jana, nafikiri umesikia hili jambo. Zichenjiwe, yani nafikiri msafara wa magari hapa utakuwa mkubwa kweli kweli, kutokana zitakuwa ziingie gari nyingi hapa zaleta mzigo.
Zinafunga kwenye matela.
Watoto wa mama leo tunafanya jambo hapa hapa hapa.
Sawa. Bana, hongereni sana na pia niwatakie kila la heri kuelekea mchezo. Mchezo utamatika kama vile ambavyo wengi mnatamani.
Sawa, ya.
Utaisha hivi.
Ya, utaisha hivyo. Yaani leo ni kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Na ndugu mwandishi, tukusaidie kwanza, tunaamini na wewe kwa mara ya kwanza unaenda kuandika historia ya kushuhudia timu ya kwanza Tanzania hii inakwenda nusu fainali katika
Kivumbi na jasho.
Ikitokea ni historia ndio.
sio bwana.
Ikitokea ishatokea hiyo.
Bwana.
Basi tuishi na hiyo.
Tuishi humo.
Hao wenyewe washaanza kuogopa, washaanza kulalamika. Kwa hiyo kinachotuzuia sisi nini?
Inakwenda nusu finali. Sisi hatujasajili kwa ajili ya nusu.
Sawa, mimi nimewaelewa. Sogea hapa, sogea hapa tuongee, sogea hapa tuongee. Unaongelea nyuma yangu mimi sikusikii.
Aha.
Waambiwe wa Tanzania hapa.
Mimi nilikuwa nasema vipi?
Hawa wanaosema kwamba Yanga wanaenda nusu fainali. Mimi sisemi nusu fainali. Sisi sio kama wenzetu, kwa sababu wenzetu wanasajili wafike robo fainali. Lakini sisi tunasajili tuchukue kombe. Kama unavyoona misimu iliyopita na msimu huu tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye klabu. Sawa, kuna wachezaji ambao wengi hawakutarajia kama angeshuka Dar es Salaam, Young African Sport Club ya Tanzania. Hiyo ni klabu namba 1 ya Tanzania. Sawa. Kwa hiyo ninachokisema kwa siku ya leo, tunakwenda kuandika history ambayo haitovunjwa na mikia.
Naam, naam.
Sawa? Haitovunjwa na nani? Haitovunjwa na mkia. Ni historia inayovunjwa na mwanaume. Wametutambia mtaani. Oh, wanawake mnaenda kushiriki kombe dogo. Sasa ni kombe dogo. Lakini hilo litakuja kuwa kubwa kwake atakapoliona nyumbani. Na sisi kama kawaida tukifanya makubwa huwa tunafanya kweli makubwa.
Msimbazi pale.
Umeona GSM Gharib Said alisema kabisa kama Yanga atachukua kombe ndio akuja na gari ambayo kila mtu atashangaa Tanzania haijawahi kukanyaga na imekanyaga. Sasa tunachosema tunachukua kombe ile ya shirikishi, baada ya kuchukua kombe tunazunguka nalo Msimbazi na helicopter.
Wao wanachukua
Tunaomba apige nalo picha. Sako tunamuita Sako njoo njoo na wewe.
Tulia baba, nakwambiaje?
Pige picha hapo.
Wao wamekazana tu. Kibudeni amemfunga nani? Sisi tulikuwa tunawaza huko mbele, hatuna akili ya kuwaza.
Ubingwa.
Tumeshachukua kombe hili hapa la bingwa. Sisi ndio mabingwa mpaka sasa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kusema kwamba yule pale atatupita. Tunapambana naye vya nini? Tunaangalia wanaume wenzetu huko mbele wanafanya nini, tuwapige basi. Au vipi?
Hongereni sana. Nimewaelewa, hongereni sana, kila la heri kuelekea mchezo.
Poa poa poa
Asante.
Tuko pamoja?
poa poa. Ya.
Sawa, asanteni.
Ah, poa.
Mwanamichezo, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza mapema. Lengo ni kwenda kushuhudia mchezo wa hatua ya robo fainali wa pili kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Rivers kutoka Nigeria.
Yaani kuwa kiume sio kufa kiume.
Kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza pale kwenye dimba la Godswill Akpabio ulitamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 2, na safari hii tunasubiri dakika 90 zitakapotamatika. Kila la heri kwako na kwa heri.
Tunapiga tatu.
Tatu.
Wewe mama, sikiliza nikwambie bro.
Tatu tunapiga tatu.
Chuma tatu.
Sikiliza nikwambie. Tulikuwa tunamfunga mtu goli mbili mbili kwenye milioni 5.
Hii sasa hivi tuna hasira.
Sasa Fiston Kalala Mayele, mtu ya Kongo, mwamba, mtetemo, anakwambiaje?
Predator.
Nilikuwa nafunga goli moja moja baada ya kusikia ni milioni 5. Sasa hivi ni milioni 10. Nikipiga goli 2 nimeisaidia timu yangu kupata milioni 20. Nimepiga hatiki na 30 za kwangu. Kennedy Musonda mzee kuingia na kichwa mpaka nyavuni.
Bwana bwana.
Baba la baba.
Bwana,
Asalale. Shukrani bro. Kazi njema.
wape salamu. Wape salamu.
Mzee kutetema.
Bwana, kwa mara ya kwanza Yanga nafika hatua robo finali. Na kwa mara ya kwanza nusu inafika. Na kwa mara ya kwanza finali la kombe pia. Ya.
Mbona jifunzi kwa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.